Mtazamaji, dakika 32 baada ya saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Karibu tena kwenye kipindi cha pili. Sasa tunazungumza masuala ambayo yanagubika nchi ya Kenya. Wiki hii na siku ya leo tumemwona rais akizungumzia swala nzima kuhusu mafuriko ambayo amesema serikali imetangaza kwamba watu 76 wameaga dunia, lakini shirika la Msalaba Mwekundu wanasema idadi hiyo pengine ni tofauti, sababu wamekuwa wakichukua idadi tangu janga hili lianze. Hii leo ninayezungumza naye hapa kwenye studio zetu ni meneja wa masuala ya majanga Mohamed Rajab. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana Frederick.
Mara yako ya kwanza kufika NTV?
Ni mara yangu ya kwanza kufika katika hii studio za NTV.
Lakini si NTV.
Si NTV. Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Sasa Rajab, serikali imetupa taswira ambayo kidogo wengi wameshtuliwa nayo.
Naam.
Watu 76 wameaga dunia.
Ndio.
Sijui kutokana na idadi ambayo mmekuwa mkichukua tangu mwanze harakati zote za kuokoa watu na kufika katika sehemu tofauti tofauti, idadi hii kwenu ni watu wangapi wameaga dunia?
Idadi yetu kutoka hii mvua ianze hadi sasa ni watu 97 ambao wameweza kuaga dunia na familia zaidi ya 103,000 wameweza kuathirika na hii masuala ya mvua. Tangu hii mvua ianze hadi leo ni familia 103,000. Nikisema familia si mtu mmoja, hiyo ni familia. Ukihesabu ki watu ni zaidi ya nusu milioni ambao wameweza kuathirika. Na katika hizi familia 103,000 ambao wameweza kuathirika, familia 47,000 47,371 hawa wameweza kupoteza makazi yao. Na katika 47,000 familia, 47,000 families
47,000 wamepoteza kabisa, lazima waanze upya.
wamepoteza makazi yao, na sana sana wengi wametoka katika mkoa wa kaskazini mashariki, northeastern, Mandera, Wajir, Garissa.
Northeastern.
Ukiangalia katika hiyo mkoa kaskazini mashariki, zaidi ya familia 30,000 ambao wamepoteza makazi, na watu ambao wameathirika familia ni zaidi ya 56,000 katika huo mkoa mmoja. Kwa hivyo
56,000.
56 ambao wameweza kuathirika, lakini 30,000 30,000 families hawa wameweza kupoteza makazi, ikifuatiliwa na mkoa wa Pwani na kuna Naam,
Turejee kwa vifo. Vifo hivi mmeviripoti ama mmeviona katika sehemu gani? Ni sehemu gani ambazo imeathirika sana sana na vifo hivi?
kuna matukio tofauti tofauti ambayo yamesababisha hizi vifo. Kama ulikuwa unafuatilia pale Mombasa katika ile roundabout ya Makupa, kuna wale watu ambao walikuwa wameingia katika ile bomba la maji ili kuweza kufungua ile bomba la maji, maji yapite. Kuna watu watatu wameweza kupoteza maisha yao. Kuna wengine ni kwa sababu waliangukiwa na majumba. Kule Mombasa pia kuna mtu ambaye mtoto aliweza kupigwa na stima shoti na kupoteza maisha yake. Kwa hivyo kuna wengine waliweza kuzama kama Makueni, kuna ile gari ambayo ilikuwa inapita katika maji na watu wakaweza kupoteza maisha yao, na hadi saizi tunaifuatilia hiyo mkasa wa Makueni. Kuna watu ambao hawajulikani mahali, hawajapatikana hadi sasa.
Hajapatikana hadi sasa.
Kwa hivyo kunao watu karibu 11 ambao walikuwa wamepotea, lakini 9 waliweza kupatikana. Watu watatu hadi saizi tukiongea hatujajua mahali walipo. Naam.
Kwa hivyo hii idadi ni watu sehemu tofauti tofauti.
Sehemu tofauti tofauti, sio sehemu moja.
Makueni imegubikwa sana sababu ripoti za Makueni zimekuwa nyingi sana, ama ni Mandera?
Mandera ndio imekuwa sehemu nyingi. Mandera kwa sababu Mandera waliweza kuzungukwa na maji. Kwa hivyo kuna utapata kama ni mtaa mzima, hakuna sehemu ya kupita. Majumba zote ziko katikati ya maji, watu hawawezi kuishi katika hizo majumba. Kwa hivyo ikabidi watu wahame, wakaenda wakaunda makambi. Hivi sasa tukiongea kuna watu wengi sana ambao wako katika makambi.
Kambi.
Kuna makambi 106 ambao zimeundwa, 106 tangu
106. Hapa ni eneo gani ambako kuna kambi hizi?
Tana River kuna kambi 31, Garissa kuna kambi 19, Wajir tuko na kambi 15, Mandera tuko na kambi 11, Isiolo tuko na kambi 7. Zote kwa ujumla ni kambi 106.
Athari, tukae hapo kwa kambi, sababu tuliona mwaka wa 1997-98 wakati wa mafuriko ya El Nino mara ya kwanza, watu wengi sana waliaga dunia wakiwa kwenye kambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Athari za watu kuwa kwenye kambi, wameondoka manyumbani, wako kwenye kambi, kukinyesha.
Athari kubwa ambayo inaweza ikawapata wakiwa kwenye kambi ni mkurupuko wa magonjwa. Hivi sasa tukiongea, kunao magonjwa kama ya kuhara yameripotiwa katika maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Tana River. Hii leo tumepata habari kuwa Lamu kuna hofu ya kuwa kunawezekana kuwa kutakuwa na kipindupindu. Kwa hivyo watu wakiwa kwenye makambi pia hali ya ile hygiene lazima ichunzwe vizuri. Waweze kutumia maji ambayo yametibiwa, waweze kuishi, yani wasikuwe congested sana. Na pia vyakula vile ambavyo watatumia ikuwe ni vyakula visafi. Na pia waweze kupata matibabu. Kwa sababu hadi sasa pia tumeona kuwa athari kubwa imeenda katika vituo vya afya. Kuna vituo vya afya 31 ambavyo vimeweza kufungwa. Hakuna huduma ambazo zinapeanwa. Zimeweza kufungwa kwa sababu imezungukwa na maji, imeweza kufungwa, zimeathirika pia. Kuna vituo vya afya 31, kuna shule 24 ambazo pia zimeweza kuathirika kwa kiwango kikubwa cha haya mafuriko. Mbali na kuwa tumeongea kuwa kuna watu 97 waliweza kupoteza maisha yao, tunaona pia wanyama tumeweza kupoteza 13,000. Hasa hasa hii inatoka katika zile familia za ufugaji. Unaona kuwa kabla hii mvua kuanza El Nino, Kulikuwa na kiangazi Na wale wafugaji waliweza kupoteza mifugo yao kwa kiwango kikubwa.
Kulikuwa na kiangazi. kikubwa kweli.
Sasa hawa mifugo ambao waliweza kubahatika na Wakasalia.
Wakasalia.
Sasa tunawapoteza tena kwa masuala ya mafuriko. Wafugaji katika maeneo ya kaskazini mashariki wameweza kupoteza mifugo takriban 13,403 hadi leo. Biashara zimeweza kuathirika. Katika hayo maeneo ambayo yameathirika na mvua, kunao biashara zaidi ya 1200 ambazo Zimefungwa kabisa.
Zimefungwa kabisa. Sasa sababu tunasema hizi nambari kwa umbali ni nyingi sana.
Naam.
Lakini kuna vile visa ambavyo mmeshuhudia ambavyo ni vya kutamausha sana.
Ndio.
Kokote ambako mmekuwa mkienda.
Ndio.
Hebu tupe visa vya moja kwa moja vya mtu binafsi ambaye mlimuokoa, watu ambao walikuwa wamekwama. Kuna visa tofauti ambavyo mmevirekodi, mmeviona?
Kuna mfano Tana River. Tumeweza kuwaokoa, inaitwa search and rescue, zaidi ya familia 2058 ambao hao walikuwa wamekuwa marooned Tana River na hata kule maeneo ya Garissa. Kama ulikuwa unafuata mtandao jana, utapata mtaani watu wanatolewa na maboti ili kuenda katika sehemu ambazo ziko salama. Hizi ni familia ambazo wamekuwa marooned, wamezingirwa na maji, na walikuwa hakuna njia yoyote ya wao kuendelea kuishi katika hizo majumba ambazo walikuwa wako nazo. Kwa hivyo tumeweza kurescue, kutoa hizi familia katika zile maeneo zao mitaani kabisa, wanapelekwa katika sehemu za juu ili kuweza
Kuwasaidia wakiwa kule.
kuwasaidia. Ndio.
Sasa kuna swala ambalo ni ngumu sana la Tana River. Mto Tana River umevunja kingo zake.
Naam.
Hii leo tumeripotiwa hivyo kutoka na mwandishi wetu wa habari kule Yusuf Mahat kutoka Garissa. Ametueleza kwamba kingo zimevunjika.
Naam.
Sasa kuna mamba ambao wanaishi kwenye Tana River.
Ndio.
Hatari gani ambayo tunaangazia?
Hatari ni kuwa kingo tulitarajia kuwa zitavunja kingo zake, kwa sababu mpaka jana zilikuwa kiwango cha maji ilikuwa imepita mita 6, ilikuwa inaelekea mita 7, ambao ni kiwango cha juu zaidi kuweza kurekodiwa. Haijawahi kufika kuwa mto Tana maji yake kufika Umepanda kimo cha mita zaidi ya 6.
Umepanda juu.
Kwa hivyo tutatarajia ni kuwa kingo mvua ikiendelea kunyesha hii mvua itaweza kuvunja kingo za mto Tana na maji yataweza kuenea katika sehemu zote. Na hatari ni kuwa hata hawa mamba pia wanaweza kutembea huko mitaani. Kwa hivyo kabla hii kufika maji kuvunja hizo kingo, tayari tulikuwa tumetoa familia nyingi ambao wanaishi karibu na mto Tana kuwapeleka katika sehemu za ambazo ziko salama. Naam.
Si Tana River peke yake, ni mito gani mingine ambayo mnaangazia huenda ikavunja kingo zake?
Kuna mito kama huku upande wa Kisumu, Nyando, lakini huko mpaka sasa
Nyando, Bado.
Tulikuwa tunahamasisha Zile familia ambazo jamii ambayo inaishi huku kuwa watoke katika hizo sehemu karibu na mito ili kwenda katika sehemu za juu.
Jamii
Kwa hivyo ni mito tofauti tofauti, lakini mpaka sasa athari kubwa imeweza kushuhudiwa katika mkoa kaskazini mashariki, mkoa wa Pwani, hata mkoa wa Kati, katika sehemu kama ya Meru wameweza kuathirika pia.
wa kaskazini.
Naam.
Sasa mvua hii ambayo tulianza kutangaziwa miezi kadhaa iliyopita, lakini hapa katikati serikali ikasema kwamba huenda kusiwe na El Nino.
Ndio. Ndio.
Je, Wakenya wengi walikosa kuchukua tahadhari kutokana na msemo wa serikali kwamba huenda kusiwe na El Nino? Kumeathiri kwa vyovyote vile?
Imeweza kuathiri kwa kiwango fulani, kwa sababu watu waliweza kuregea nyuma. Hata wakati sisi tunajaribu kuhamasisha watu kuwa kuna hii mvua inakuja, wakati mbali na El Nino, lakini mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni season ya zile inaitwa short rains, ambao tunatarajia mvua itakuja. Wakati wa March, April, May, hiyo ni long rains. Kwa hivyo wakati tulikuwa tumepatiwa tahadhari, baadaye ikakuja kuwa hatutarajii tena El Nino, lakini tayari ilikuwa hiyo tahadhari ilikuja hapo mwanzo. Watu waliweza kuregea nyuma kwa kiwango fulani na kuweza wasichukulie kuwa hii tahadhari ni kitu ambayo inaweza ikatokea kikweli. Kwa hivyo watu hata ulikuwa ukiwaelezea kuwa kuna hii mvua inakuja, watu walikuwa hawachukulii hii tahadhari ama hawachukulii hii onyo kwa kiwango fulani. Unaona, na hii sasa iliweza kutuathiri kwa sababu wakati mvua imekuja ilipata watu hawajajitayarisha, hasa hasa jamii. Watu walikuwa hawajajitayarisha, kwa hivyo walipatwa ni katika sehemu ambayo ni hawako tayari, hawakutarajia kuwa hii mvua itakuja. Kwa hivyo athari pia ikakuwa ni iko juu kwa kiwango fulani.
Kuna wale pia wanasema kwamba serikali imechukua muda kabla kuanza kufanya jambo.
Naam.
Nyinyi kama shirika mmekuwa kwenye mstari wa mbele tangu janga hili lianze.
Ndio.
Mnahisi kwamba serikali imechukua muda sana kabla kuendeleza mpango huu mzima wa kuwaokoa watu?
Pengine tu kwa kujitokeza kusema kuwa kuna hii El Nino inakuja, pengine hawakuweza kujitokeza, lakini tayari kulikuwa na mikakati ambayo ilikuwa yanaendelea. Kama mfano, kabla hii El Nino kuanza, tulikuwa tunagawanya mbegu katika sehemu kaunti karibu 7, kaunti ya Machakos, kaunti ya Kitui, Makueni, kuna kaunti kadhaa. Na hizi mikakati tulikuwa tunashirikiana na serikali. Kwa hivyo sio kwa ati kwa serikali wamelala kabisa, lakini kulikuwa na mikakati ambayo yanaendelea ili kuweza si kuangalia tu athari ya hii mvua, na pia lakini kuangalia je, tutafaidika vipi na hii mvua ambayo itakayokuja. Unaona, tumetoka katika baa la njaa na sasa tuko katika hali ya mvua. Wakati wa baa la njaa kulikuwa na uhaba wa chakula. Kwa hivyo tuliona hii mvua ikija tunaweza tukafaidika nayo. Kwa hivyo tukawa tunagawanya hizi mbegu katika kaunti tofauti tofauti ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula. Na ukiangalia sana sana katika hizi mbegu zilikuwa zinagawanywa katika zile kaunti ambazo ziliathirika sana na masuala la baa la njaa. Na mbegu zenyewe ni zile mbegu ambazo zinaweza zikastahili ukame na dharubu
Stahimili. Ya mvua kama hii ya El Nino.
ya El Nino, ama pia mambo na kuwa na kama hii mambo ya nini ya drought resistance, inaitwa drought resistance seeds, kustahimili ukame.
Kustahimili ukame.
Ndio.
Sasa mnapoenda kule, ni nini ambacho kimewashangaza nyinyi kama shirika kule ambako mnaenda kuwaokoa watu? Nini kabisa mkiona mnasononeka kama Mkenya?
Ndio. Kuna mambo tofauti tofauti ambazo yanaweza tunasononeka nayo. Kama mfano, nikupatia mfano mzuri. Wakati tumeenda Tana River, unatoa zile familia, unaambia hapa kuna hii nini mafuriko yanakuja, na karibuni mto Tana itaweza kuvunja kingo zake na mtaweza kuathirika. Kwa hivyo tunahamasisha tutoke katika hii sehemu ili tuende katika sehemu za juu. Utapata familia zingine wanasema nitawezaje kutoka, nitaacha wanyama wangu nyuma. Kwa hivyo mimi siwezi nikaondoka niache wanyama wangu nyuma, kwa sababu huu ndio uhai wangu, hii ndio maisha yangu, hii ndio biashara, hapa ndo napata pato langu.
Pato lake.
Kwa hivyo siwezi nikaondoka nikaenda katika sehemu za juu nikaacha mifugo yangu huku nyuma. Kwa hivyo unaona unajaribu kuwasaidia, lakini pia kwa kiwango fulani hakuna ile ushirikiano na jamii. Unaona? Sio kwa ni ushirikiano, lakini wao wanaangalia kuwa hawezi kuondoka akaacha akaacha mifugo yake huko nyuma, kwa sababu hilo ndio tegemeo lake, thamani yake iko kwa huyo mnyama.
Thamani yake sana iko kwa mnyama.
Ndio, naam,
Wanapokataa kuondoka sababu wanahatarisha maisha yao na pengine hata ya watoto, mnafanya nini?
ndio, ndio, ndio. Tunashirikiana na serikali. Kwa hivyo utapata kama ni chief, kama ni deputy county commissioner, pia tuko na wao. Kwa hivyo ikiwa tunaona kuwa wanasumbua, serikali pia wanatusaidia ili kuweza kuwahamasisha ama kutoa amri pia. Ni lazima watoke katika hizo sehemu ili kuweza kuokoa maisha yao.
Tulichukua muda mrefu sana kabla ya serikali kuanza kusema sasa ndio sasa tuingie na tusaidie. Hii leo tumeona bilioni 10 zimetolewa. Wiki jana kidogo kaunti zilikuwa zinasema hazina hela. Kaunti nyinyi mkiwa kule nyanjani, mnaona kwa kimombo tunasema wana behave namna gani?
Ndio. Mi naona
Wana hela ama wamesumbuka pia na wameweka mikono chini? Unasema ashaku msima tusi.
tunaona tunashirikiana vizuri kwa sababu wakati kule Mandera barabara wakati zimevunjika, serikali wameweza kutupatia ndege ili kuweza kupeleka misaada. Kwa hivyo hiyo tayari ni ushirikiano kwa kiwango cha juu. Hivi sasa mpaka sasa hivi leo tumeweza kupeana chakula kwa familia zaidi ya 22,122 katika sehemu zote ambazo zimeweza kuathirika. Wale ambao wamepatiwa makazi ya dharura inaitwa non-food items, tumeweza kupeana kwa familia zaidi ya 16,000, na utapata kuwa hizi misaada zimeweza kuwafikia wale watu ambao barabara zimeweza kukatika. Ni vigumu kuwapata, lakini kwa kupitia ushirikiano baina ya sisi serikali ya kaunti na serikali kuu tumeweza kuwafikia hawa watu. Unaona, tumeweza kuwapatia hizi latrine slabs, hizi kujenga vyoo katika makambi. Kwa hivyo tumeweza kujenga vyoo na tukasaidia familia zaidi ya 2,000 katika makambi kupitia kwa hizi vyoo ambazo tumejenga. Na hii yote ninaweza kusema sio kwa ati ni Kenya Red Cross walifanya peke yao, lakini ni kupitia kwa ushirikiano baina ya serikali kuu na hata serikali ya kaunti.
Kuna kambi moja kubwa sana hapa kaskazini mashariki ya Dadaab.
Naam. Ndio.
Hii kambi imeathirika
Imeweza kuathirika pakubwa kwa sababu ile barabara kutoka Garissa kwenda Dadaab sasa haipitiki. Imeweza kukatika na magari hayapiti. Kwa hivyo kule Dadaab wanategemea sana vyakula kutoka huku Garissa na katika sehemu zingine za nchi. Sasa wakati hiyo barabara imeweza kukatika na magari hayawezi tena kupita huko, inaweza kuathiri wale watu ambao wako kule, kwa sababu kule sehemu za Dadaab ni sehemu ambao hakuna uzalishaji wa chakula. Wanategemea sana vyakula kutoka hizi sehemu nyingine, chakula kama mboga, hivi vyakula vingine kutoka hizi sehemu nyingine.
na msaada
Kwa hivyo wameweza kuathirika. Hivi sasa vyakula kwenda Dadaab hakuna njia nyingine bali ni lazima watumie kwa ndege.
Kwa ndege tu.
Unaona? Kwa hivyo watu ambao wako kule Dadaab hivi sasa ni vigumu wao kufika Garissa. Watabaki tu huko huko, misaada itabidi ichukuliwe kutoka Garissa na sehemu zingine ipelekwe mpaka sehemu za Dadaab na ndege.
Sababu hawa ni wakimbizi na hawawezi kutoka makazi yao kule Dadaab wakaenda wakafika hapa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Makazi yao pale Dadaab yakijaa maji, wataenda wapi?
Ndio.
Kuna sehemu mbadala ambayo umetengeneza kama shirika kusema hapa ndipo watu hawataenda, na mashirika tofauti kama yale ya UN imetenga sema hapa ndipo wataenda.
Utapata katika sehemu ya Dadaab, kwa sababu Dadaab ni kubwa. Dadaab kunao Dagahaley, kunao Hagadera, kunao Ifo, na sio sehemu zote ambazo zimeweza kuathirika na hii mvua. Utapata ni kambi pengine kama ni Ifo, zile barabara zake hazipitiki, maji yamefika kiwango cha juu, lakini wako na sehemu kubwa ambao wanaweza kuhamia wakati wa huu msimu wa mvua hadi wakati maji atakaporudi chini na hali kurudi kawaida. Lakini Dadaab ni kubwa na kuna makambi mingi ambayo yako hapo Dadaab, wanasaidiana.
Wanasaidiana. Sasa mumeanza kutafuta msaada wa shilingi bilioni 3.1 na wiki jana mmesema kwamba mnatafuta hizi hela. Hizi hela ni za nini?
Hizi hela ni kuweza kusaidia wale waathiriwa na masuala ya nimekueleza kuwa kuna magonjwa, kunao vyakula, kuna makazi ya wao kurudi hali ya kawaida.
Mkurupuko wa magonjwa
Nimekuambia kuwa kuna watu takriban 47,000 ambao wamepoteza makazi yao. Kwa hivyo itasaidia katika recovery phase, kwa sababu hivi sasa bado tuko katika ile response, bado tunakabiliana na haya majanga ya mvua, kwa sababu bado tunatarajia hii mvua itaendelea. Unaona? Kwa hivyo wale ambao wameathirika, na ukiangalia kila siku idadi inazidi kuwa kubwa, kuongezeka.
Kuongezeka.
Tunaangalia hii mvua itanyesha hadi tunaelezwa hadi Februari. Ni kipi ambacho nyinyi shirika mnasema kuna hatari kubwa sana ambayo inakuja?
Sana sana itakuwa ni masuala ya makazi, masuala ya vyakula, masuala ya matibabu. Wale watu ambao wako katika makambi wanahitaji vyakula, wanahitaji matibabu. Kuna watu tofauti tofauti katika makambi. Kuna wale kina mama ambao ni wajawazito, kuna watoto, kuna walemavu, kuna wazee. Kwa hivyo mahitaji ni tofauti tofauti, na hawa watu wote wanahitaji, unaona. Na kila siku zikienda idadi inazidi kuwa kubwa, makambi yanazidi kuongezeka. Tulikuwa na makambi kidogo, sasa tukiongea tuko na makambi zaidi ya 100. Kwa hivyo hatutajua ikifika Januari pengine idadi itakuwa ni vipi, unaona. Kwa hivyo lazima tuwe tumejitayarisha, lazima tuangalie ni njia gani ya kuweza.
Mpango ni upi ambao mnajitayarisha nao?
Mipango kwanza ni kuangalia rasilimali tutatoa wapi, na sana sana ni kuangalia tu masuala ya vyakula, kuangalia makazi, kuangalia matibabu. Hiyo ndio kitu muhimu. Naam.
Tuna shule ambazo umetueleza, shule zaidi ya 30 ambazo zimeathirika na zimefungwa.
Ndio. Ndio.
Ni 24 ambazo zimefungwa.
Ndio.
Hawa wanafunzi Januari wanarejea shuleni.
Ndio.
Kuna mpango wote wa kuwasaidia na kwa kuwarejesha shuleni hawa wanafunzi? Au kwa sasa ni dharura ambayo wapate mahali pa kuishi?
Hivi sasa Hivi sasa tunaangalia tu zile vitu basic, vyakula, makazi, matibabu. Lakini najua kuna zile needs assessment zinafanywa na mashirika tofauti tofauti. Inaitwa multi agency. Mashirika yameweza kushikana pamoja, serikali kuu, serikali ya kaunti, kuangalia ni mahitaji gani ambayo yatahitajika. Na wakati wamepata hiyo report, wataangalia sasa ni mikakati gani ya kuweza kukabiliana na zile mahitaji ama shida ambazo zilioko kule mashinani. Lakini cha msingi sasa muhimu ni watu wapate makazi, wapate vyakula, wapate matibabu. Hiyo ndio vitu vya msingi kwa hivi sasa. Naam.
Sasa kufikia sasa hatujapata ripoti ya kutangaza swala hili la El Nino kuwa janga la kitaifa.
Ndio.
Nyinyi kama shirika mnaona ni wakati mwafaka kusema hili ni janga? Halijatangazwa?
Sisi tunakabiliana nalo kama janga. Whether itatangazwa haitatangazwa, lakini ni janga ambalo tunakabiliana nalo na ni janga kubwa, kwa sababu watu ambao wameathirika ni wengi, si kidogo. Familia zaidi ya 47,000 kupoteza makazi, hiyo ni kiwango kikubwa, si kiwango kidogo. Watu ambao wamepoteza maisha yao ni wengi. Watu ambao Karibia 100.
Karibia 100.
Watu ambao wamejeruhiwa na hili janga ni zaidi ya 230. By leo asubuhi ilikuwa ni 230 watu ambao wameweza kujeruhiwa na hili janga la El Nino. Kwa hivyo ni janga. Hatuwezi tulifungia macho tukasema hii ni mvua tu ya kawaida. Hii ni janga na ni lazima tukabiliane nalo. Kama itaweza kutangazwa kama ni janga la kitaifa, halitatangazwa. Sisi cha muhimu ni kuwa hawa watu waweze kusaidika.
Mambo matatu ambayo tukifunga mtawaeleza wale ambao wako kule nyanjani wajisaidie nayo kwa haraka sana kabla afikiwe na hii mvua.
Ndio.
Utawaambia wafanye nini?
Tahadhari, wale ambao hawajapatwa na huu mkasa, hawajaathirika, waweze kutoka katika zile sehemu zao waende sehemu za juu. Watu wakuwe na tahadhari ya vyakula na maji ambao wanatumia, yale maji ambao wanatumika, kwa sababu zile sehemu ambazo zimeathirika, hata zile vyoo zimejaa maji, choo kutibuka juu. Kwa hivyo kuna hatari ya magonjwa kukuenea. Kwa hivyo watu waangalie kama ni maji ya kutumia, ni either wachemshe ama waweze kuyatibu. Watu wachukue tahadhari kwa ujumla. Naam.
Shukran sana. Mohamed Rajab ni meneja wa majanga katika shirika la Kenya Red Cross. Shukran sana kwa kuungana nasi jioni ya leo tukiangazia swala nzima ambalo limegubika nchi ya Kenya, swala la mafuriko ambayo yanazidi kila kuchao. Mie Frederick Muitiriri nasema ni kwaheri kwa sasa, lakini taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3. Usikonde na usiende mbali. Asante.